Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa kitabu ni kitabu talaq. Jana tulianza mlango wa al-ila, tukaeleza kwamba ila maana yake ya kisheria ni mwanamume kuapa kwamba hatomwingilia mke wake kwa muda ambao utakuwa umezidi miezi minne. Tukasema kwamba hukumu ya ila ni haramu na ni jambo ambalo kwamba halifai kwa Muislamu bilkhusus kulifanya. Leo mwenye kitabu anasema idha ala zawju muddatan aqalla min arba'ati ashhur fala shay'a alayhi. Anasema kwamba mume lau ataapa, lakini muda ambao kwamba atauapia haufiki miezi minne kama tulivyotaja jana, hiyo huwa si kitu, manake haina hukumu yoyote wala haina sheria yoyote, isipokuwa itabaki pale pale kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuchezea viapo na kila mara uwe ni mtu wa kuapa hapa. Ikiwa tabia yako wewe kila saa ni kutia viapo, itafika wakati itakuwa ni kitu cha serious na kitu cha ukweli cha dharura. Watia kiapo watu waona hata hamna chochote. Kwa nini? Kwa sababu bwana ni kawaida yake kila saa yeye ni kuchezea viapo. Kwa hiyo utabaki ukifa pale na watu hawajui kwamba una dharura, watia viapo vyote, lakini watu hawakuelewi kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu ambaye kwamba hueleweki. Kwa hiyo mume lao ataapa kwamba hatomwingilia mke wake kwa muda wa miezi mitatu, si jambo zuri, lakini halina hukumu yoyote, kwa sababu mwanamume anaweza kukaa na mke wake na asimwingilie kwa muda wa miezi mitatu, ambapo kisunna haswa kama tulivyosema jana na katika darsa zingine, ni haitakikaniwi ipite zaidi ya siku nne hali ya kuwa hamjagusana wewe na mke wako. Ni sunna kila inapofika muda wa siku nne muwe mumepatana kimwili, lakini ikipita pia hakuna ubaya, hakuna haramu, madamu muko katika maelewano na masikizano. Au vile vile mume akaapa kwamba sitokuingilia kwa muda wa miezi minne kamili, pia hapo hakujakuwa na hukumu, kwa sababu hukumu inakuwa baada ya miezi minne. Naam. Anasema al-ila'u kana fil jahiliyati talaqan. Hii ila zamani, katika zama za jahilia kabla ya Uislamu, ilikuwa ni talaka. Mwanamume akishakuapia kwamba sitokuingilia kwa muda wa miezi minne na siku tano ama zaidi ya hapo, basi hii ilikuwa inajulikaniwa kama talaka katika zama za jahilia. Naam. Idha imtana'a az-zawju an jima'i zawjatihi muddatan tazidu an arba'ati ashhur duna an yahlifa au yusarriha bi'adami al-jima'i akthara min arba'ati ashhur falaysa bimulin. Anasema tunachozungumzia hapa ni kiapo na yule mwanamume kufanya nini? Kutamka. Lakini inapokuwa mwanamume hakutia kiapo wala hakusema chochote, lakini ikapita muda miezi mitano, miezi sita hajamuingilia mke wake, huyu haitwi muli, yani hajakuwa ni mtu ambaye kwamba amefanya ila. Hapa hakuna ila, kwa sababu ila inaenda na nini? Na matamshi, lazima utie kiapo. Kwa hiyo wakati mwanamume anapokataa kumwingilia mke wake kwa muda wa miezi minne na zaidi, au tu anyamaze asimuingilie wala asiseme kitu, hii haijakuwa kwamba ni ila. Naam. Ahkam za ila, anasema idha aqsama az-zawju alla yujami'a zawjatahu fawqa arba'ati ashhurin fahuwa mukhayyarun baina al-fai'a wat-talaq.
Anasema hukumu za ila, wakati mwanamume anapotia kiapo kwamba hatomwingilia mke wake zaidi ya miezi minne, basi mwanamume huyu huwa amepewa khiari ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni alfaia. Tulitaja juzi kwamba alfaia kama anavyosema hapa huwa an yujami'aha qabla mudhi almudda watakfiri anil yamin, ni yule mwanamume baada ya kutia kiapo kwamba hatomwingilia mke wake zaidi ya miezi minne, yuapewa khiari kwamba afanye faia, na anasema faia ni kumwingilia mke wake kabla ya muda wa miezi minne na zaidi haujafika, kisha atoe kafara ya kile kiapo. Nafahamu eh? Naam. Walladhina aqadat aymanuhum, Mwenyezi Mungu anasema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wama lana alla nu'mina billahi wama ja'ana min al-haqqi. Hii aya ya kafara ya kiapo iko katikati ya hizi aya tunazozisoma mbele kidogo. Kwa ufupi, kafara ya yamini ni kufunga siku tatu. Naam, na bila shaka itakuja huko mbele. Kwa hiyo mwanamume anapotia kiapo kwamba hatomwingilia mke wake zaidi ya miezi minne, atapewa khiari baina ya kwamba arudi amwingilie, avunje kile kiapo, alafu atoe kafara ya yamin. Naam, idha halafa billahi au bisifatin min sifatihi, kama ataapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ama kwa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma idha lam yahlif billahi au bisifatin min sifatihi falaysa alayhi kafara. Lakini kama atatia kiapo lakini hakutia majina ya Mwenyezi Mungu wala sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna kafara, kwa sababu kafara ya yamini ni kutia kiapo kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza kusema tu kwamba naapa kwamba sitakuingilia kwa muda wa miezi mitano. Hapa ni kiapo ashatia na kiapo kimeswihi, lakini hakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akisema naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama naapa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sitakuingilia kwa muda wa miezi mitano, hapa amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo viapo hivi viko tofauti. Cha kwanza hakutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha pili ametaja. Kwa hiyo ukiwa umemtaja Mwenyezi Mungu katika kiapo chako wewe utafanya nini? Utatoa kafara ya yamin ya kiapo ambacho kwamba umetaja Mwenyezi Mungu na sifa zake. Kwa hiyo ukiapa kiapo hichi utapewa khiari baina ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni hiyo, umwingilie mke wako na utoe kafara. Ama jambo la pili, an yutalliqaha, ni upewe khiari kwamba ima ikiwezekana ufanye nini, umwache ili usiangukie katika uharamu wa ila. Naam. Anasema idha lam yujami'ha athna almuddati wa ikhtara talaqa falaysa alayhi kafaratu alyamin, ikiwa ameapia kwamba hatomwingilia mke wake zaidi ya miezi minne na ikapita huo muda na hakumwingilia, kisha akamwacha baada ya muda kumalizika, hapo hakuna nini? Hakuna kafara, kwa sababu imepita kwamba si mke wake tena. Lakini katika ile ya nyuma amemwingilia, inamaanisha kwamba yeye amekula kiapo cha bure cha mchezo. Kwa hiyo utatoa kafara kwa adabu ya kuwa yeye amecheza na kiapo. Idha lam yujami'aha az-zawju wa intahat al-mudda wa lam yutalliqha rufi'a al-amru ila al-qadi fa in rafadha az-zawju talaqaha al-qadi talqatan raj'iyyah. Anasema lau itapita muda na hakumwingilia na wala baada muda hakumwacha, hii habari itapelekwa kwa nani? Kwa kadhi. Kadhi atamwamrisha mume amwache yule mwanamke. Akimwacha ni sawa, asipomwacha kadhi ndiye atamwachisha talaka rajiia. Hiyo itahesabiwa ni talaka ngapi? Moja. Kwa hiyo ikiwa mwanamume ameapa kwamba hatomwingilia mke wake kwa muda zaidi ya miezi minne, kisha hakurudi kumwingilia wala hakutoa talaka mpaka muda ukafika, sasa kesi itapelekwa kwa mahakama Ya hakimu wa Kiislamu ambaye ni kadhi. Kadhi ataingilia kesi, atamwambia mwanamume kwamba sasa wewe mwache huyu mwanamke, atamwacha na itakuwa kesi imeisha. Lakini akileta mbinde mbinde na kukataa, kadhi ndiye ataingilia mambo kati atamwachisha na talaka yenyewe itakuwa ni talaka raj'ia. Naam. Idha da'at almar'atu anna muddata al-ila intahat wa ankara az-zawju saddiqa az-zawju lianna al-qawla qawluhu. Mwanamume amemwambia mke wake sitokuingilia kwa muda wa zaidi ya miezi 4. Haya, siku zimeenda zimeenda, mwanamke ameinuka mbio, muda ushakwisha bwana huyu, tangu aseme sasa ni miezi 4 ishapita. Mwanamume asema bado muda haujafika. Sasa wakibishana katika masala haya baina ya mwanamume na mwanamke au baina ya mume na mke, mwenye kupokewa kauli yake, mwenye kusadikiwa ama ukweli anapewa mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiye alifanya nini? Alitamka. Kwa hiyo mwanamke ni mwenye kuletewa habari tu, lakini mwenye kauli ni nani? Ni mume. Na haya masala haya huja mara nyingi. Kuna wakati ambao inakuwa kauli ni ya mume na kuna wakati inakuwa kauli ni ya mke. Katika kila masala ambayo kwamba yanahusiana na mwanamume, basi wakibishana baina ya mwanamume na mwanamke, kauli ni ya mwanamume. Na katika kila masala ambayo kwamba yanamhusu mwanamke, wakibishana mwanamke na mwanamume, kauli ni ya mwanamke. Kwa mfano, mume amemwacha mke wake talaka rajia, imekwenda imekwenda imekwenda, baada ya muda mwanamume ankuja amwambia mke wake, bana, mimi nishafanya nini? Nishakurudia kwa sababu wewe ulikuwa ni talaka rajia. Mwanamke anambia too late, umefanya nini? Umechelewa. Mume asema kwa nini umechelewa? Mwanamke asema eda imeisha kitambo. Mume asema la, sijakubali kwamba eda imeisha. Eda haijafanya nini? Haijaisha. Kwa hiyo wamebishana mpaka wameenda kwa nani? Kwa kadhi. Mwanamke asema eda imeisha, mwanamume asema eda haijaisha. Mwenye kuaminiwa ni nani? Ni mwanamke, kwa sababu masala ya eda yanafungamana na nani? Na mwanamke. Na eda kuisha ni kwa tohara, na tohara anazo nani? Mwanamke. Kwa hiyo kuna masala ambayo kwamba kauli huwa ni ya mwanamume na kuna masala huwa kauli ni ya mwanamke. Kwa hiyo katika kauli ya al-ila kwamba muda umekwisha ama haujaisha, wanapobishana baina ya mwanamke na mwanamume, kauli itachukuliwa ni ya mwanamume, kwa sababu kauli ni kauli ya mwanamume. Idha daa az-zawju annahu jama'aha wadda'at az-zawjatu annaha lam yusibha falqawlu qawluhu ma'a yaminihi. Wamekwenda tena, wamekuja kubishana baada ya kuwa mwanamume ametoa kiapo kwamba hatomwingilia baada ya muda wa miezi 4 na zaidi. Kisha mwanamume amesimama amesema, bwana, mimi nishamrudia mke wangu, nishamuingilia. Mwanamke asema la la la, hakuniingilia. Mwanamume asema si jana tumelala pamoja sisi? Anambia tumelala, lakini uliponiingilia haikusihi, jambo halikufanyika vizuri, kwa hiyo hukunipata wewe, gemu yako iliangukia katikati ya mapaja. Tuko pamoja? Mwanamume amesema nimemwingilia mke wangu, na mwanamke anasema mimi hakuniingilia huyu. He, vipi jana tunalala pamoja usiku mzima? Amwambia ndio tunalala pamoja, lakini mambo yako ulikuwa ukiyafanya nilikuwa ni KM katika nini? Katikati ya mapaja. Kwa hiyo mahali panapotarajiwa upate hukufanya nini? Hukupata. Sawa sawa. Mabishano hayo yanaendelea kwa kadhi, eh? Mwanamume asema nimefanya, kwa hiyo mimi sina tena ila. Mwanamke anasema ila iko pale pale, kwa sababu uliponiingilia hukunipata, ulipiga nje. Ha? Kwa hiyo kauli hapa itachukuliwa kauli ya mwanamume, ataongeza na yamin, wallahi ashhadu billahi inni asabtuha, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba nilimpata kwa kweli, si masala ya makatikati ya mapaja, nilipata pale pale panapohitajika kupatikaniwa. Mwanamke anakataa, hukupata bwana, mimi ndo najua mbaa, mimi mwenyewe nahisi pia ikiwa nimepata ndipo, na kama nimeenda kosa. Sawa sawa. Haya, sumia alwat'u fai'atan li'annahu min fa'a idha raja'a.
Tumesema kwamba mwanamume akisema kauli hiyo atakhiarishwa baina mambo mawili. Jambo la kwanza ni faia. Faia hii kwa nini imeitwa faia, ambapo linalohitajika hapa ni mwanamume amwingilie mke wake? Ingesema tu aljima ama alwatu, lakini imesema alfaia. Imeitwa hivyo kwa sababu alfai'atu lughatan arruju', faia katika lugha ya Kiarabu ni kurudi. Kwa hiyo mwanamume akitia kiapo hichi atakaniwa afanye nini? Arudi. Ndio akaambiwa alfaia, yani faa, amefanya nini? Ameregea. Naam. Idha talaqa ar-rajulu zawjatahu talaqan raj'iyan thumma ala minha fatuhsabu muddata al-ila'i min bidayati ar-raj'a wa illa fa inna al-muddata tuhsabu min awwal al-ila. Anasema mwanamume amemwacha mke wake talaka rajia. Kwanza amefanya nini? Amemwacha. Sikiliza vizuri eh? Mwanamume amemwacha mke wake talaka ya kawaida rajia. Wamekwenda wamekaa wiki mbili, wiki tatu, mwezi umeisha, bado mwanamke yuko ndani ya eda. Kisha mwanamume amekuja amwambia, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi sitokuingilia kwa muda miezi mingapi? 4.5. Sasa muda utahesabiwa kutoka saa ngapi? Je, muda utahesabiwa kutoka pale aliposema au muda utahesabiwa kutoka alipomwacha kabla ya mwezi? Tuko pamoja? Asema kwamba muda utahesabiwa kutoka mwanzo wa talaka aliyoitoa. Ametoa talaka kabla ya mwezi, baada ya mwezi amekuja amefanya ila. Kwa hiyo hii kauli itasih, lakini muda utahesabiwa mwezi mmoja ushafanya nini? Ushapita. Naam. Wa illa fa inna almuddata tuhsabu min bidayati alila. Lakini kawaida ikiwa hakuna talaka, hakuna chochote, ukisema yahesabiwa kutoka hapo. Kama umemwacha mwanamke talaka rajiia, huwa itaanza kuanzia siku uliofanya nini, uliomwacha, kwa sababu hutomwingilia zaidi ya miezi 4, na tayari huyu amekaa mwezi mmoja hujafanya nini, hujamgusa na umemwacha. Tofauti ya kutokumgusa ikiwa mko pamoja hata kama ni miezi 5, na tofauti ya kutokumgusa kwamba hamko pamoja umemwacha hata kama ni wiki moja. Tuko pamoja eh? Hiyo ni moja. Masala ya pili, usije ukasema mbona ashamwacha halafu tena amwambia amempa ila au amefanya ila na bado imesihi, kwani huyu ni mke wake? Tumekariri mara nyingi, al mar'atu fi muddati raj'iyya fa innaha fi ahkam zawjiyya, mwanamke wakati anapokuwa katika eda ya raj'iyya, huyu anahesabiwa kuwa ni mke wake yule mwanamume. Huyu mwanamke na mwanamume wako katika ahkam zawjiyya, masala yote, kila kitu kinafanyika hapo isipokuwa aljimaa peke yake. Umefahamiana? Kwa kuwa wao wako katika ahkam zawjia, ndio ukaambiwa hata mwanamume akiamua kwenda kumwingilia huyu mwanamke atakwenda atamuingilia, hakuna haramu, itakuwa amefanya nini? Amerudi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa masala ya leo. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.